Hujambo mwanafamilia wa Mbayu TV, hizi ni taarifa za kimichezo ambazo nakupa wewe kila siku na kila saa, na taarifa ambayo tupo nayo hivi sasa inawahusu Yanga Sports Club, lakini pia inahusu tarehe 7 ya mwezi wa 7, ambapo utakumbuka kila mwaka inapofika tarehe na mwezi kama huu, basi dunia inakuwa inaadhimisha sikukuu ya Sabasaba, ambapo Yanga wametumia sikukuu hii kutuma kijembe kwa mtani wake Simba Sports, ambapo katika msimu uliopita wa ligi kuu soka Tanzania bara Yanga alifanikiwa kumfunga ushindi wa jumla mabao takriban 7-2, ambapo katika mchezo wa kwanza wa mzunguko wa kwanza, ambapo mchezo huo ulipigwa tarehe 5 ya mwezi wa 11 mwaka 2023, Yanga alishinda ushindi wa mabao 5-1 dhidi ya Simba. Na mchezo wa pili Yanga aliweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 na kufanikisha kupata ushindi wa jumla wa mabao 7-2. Sasa leo hii kupitia katika kurasa zake za mitandao ya kijamii Yanga wametuma kijembe kwa Simba wakiandika heri ya sikukuu ya Sabasaba wananchi, ambapo katika picha iliyowekwa pale chini imewekwa ile picha ya Aziz Ki akishangilia, lakini kuna maandishi yanasomeka ni 7-2 full time NBC Premier League season ya 2023-2024, ambapo katika ushindi wa Yanga uliweza kufungwa mabao na Musonda, Max Nzengeli, Aziz Ki, Pacome Zouzoua, Aziz Ki tena alifunga katika ushindi wa mara ya pili na Joseph Gede. Lakini kwa upande wa Simba huku wachezaji wao waliofunga wameweza kuandika Prosper kwa maana ya Kibu Dennis, lakini pia Vunja Bei kwa maana ya Fred Michael Kobrani, ambapo Fred Michael Kobrani alifunga mara ya pili na mara ya kwanza aliweza kufunga Kibu Dennis, ambapo yeye ndiye aliweza kufunga ushindi wa mara ya kwanza. Sasa Yanga ametumia ushindi ule aliopata kuweza kumkejeli Simba ambapo walikuwa wamefungwa. Watafiti wanasema kwamba katika hizi dabi Yanga akiwa mbovu anamfunga Simba akiwa imara, lakini Simba akiwa imara hawezi kumfunga Yanga akiwa mbovu, na Yanga akiwa imara hawezi kufungwa na Simba iliyo mbovu. Ndio kitu ambacho kilijidhihirisha hapa katika msimu uliopita. Simba ilionekana ni timu ambayo ni dhaifu kimtindo, si timu ambayo ilikuwa haina uwezo wa kushindana moja kwa moja na kikosi cha Yanga, na walipoingia katika ligi kuu soka Tanzania bara, Yanga alifanikiwa kuweza kuinyuka Simba ushindi wa jumla ambao 7-2. Sasa leo hii katika sikukuu ya Sabasaba, katika mabao hayo 7 Yanga ambayo aliyapata ameweza kutumia kuweza kumkejeli Simba, akiwakumbusha kwamba katika msimu uliopita niliweza kufanikiwa kufunga mabao takriban 7 na wewe ulinifunga mabao takriban 2, na hicho kitu ndio kimepelekea leo hii kuweza kuamshamsha katika mitandao ya kijamii. Watu wengi wamekuja wanasema Yanga hamtaki tusahau, Yanga mna nini nyinyi? Jambo tushalisahau kabisa, mbona mnaanza kutukumbusha? Mashabiki katika comment wakawa wameandika maneno kama hayo. Mashabiki wa Yanga wengine wakiweka emoji za kucheka, wengine wakiweka emoji za kufurahi. Yaani imekuwa ni kitu fulani ambacho kimekuwa cha kufurahisha kwa upande wa Yanga, lakini kikihuzunisha kwa upande wa Simba ambapo ndio upande wa timu iliyofungwa. Lakini huu ndio utani wa jadi ambao tumeuzoea, utani ambao hauumizi, tumekuwa tukiuzungumza siku zote kwamba timu hizi zina utani, utani ambao unadumisha mahusiano yao, haupelekei kuumizana wala kutoana damu, lakini utani ambao unapelekea timu hizi kuzidi kujenga undugu na kuweza kujenga furaha kwa mashabiki wao ambao wanakuwa wanashabikia hizi timu. Maana mashabiki wa Yanga kwa namna moja ama nyingine kwa posti hii wamefurahi, lakini mashabiki wa Simba wamehuzunika kimtindo, lakini ndivyo ilivyo, na yeye akimfunga anaweza akatumia njia hizi kuweza kuburudika, kuweza kumtania mtani wake. Ni hali ya kawaida, wala haizuiliwi, wala hakuna sheria yoyote ambayo inaweza ikamzuia mtu kufanya hivi. Kitakachozuia ni kuleta vurugu tu, utani wa vurugu tu ule ambao utapelekea watu wakashindwa kuishi kwa amani. Lakini utani wa namna hii unaruhusiwa, na hiki ndio kimefanywa na Yanga leo hii kuweza kumkumbusha mtani wake kwa msimu uliopita. Usijisahau bwana, hakikisha unasajili. Msimu uliopita mimi nilikufunga 7, na leo hii katika sikukuu ya Sabasaba ngoja nikumbuke. Bwana, hii ni Mbayu TV na hizi ni taarifa za kimichezo ambazo tunakupa wewe kila siku na kila saa, na nikukumbushe kama bado haujasubscribe YouTube channel yetu, hakikisha kwamba unafanya hivyo, lakini pia unabonyeza alama ya kengele hapo juu kwenye notification, unaweka all, maana yake kila taarifa ambazo sisi tunazitoa basi moja kwa moja zinakufikia wewe. Lakini pia pale Instagram utufuate sisi, huko tunapatikana kwa jina la Mbayu TV. Langu jina ni David Edward. Uwe na wakati mwema mtazamaji wetu.